Muhimu katika maisha na afya ya binadamu, na iwapo mwili utakosa damu ya kutosha, huenda mtu akapoteza maisha.
Damu inahitajika kila wakati, na wakati utahitaji inahitajika iwe hapo so that inakusaidia kwa dharura, because ikiwa hakuna unaweza hata kuaga.
Nchini, watu saba wanahitaji kuongezewa damu kila baada ya dakika 10. Na japo hitaji la damu liko juu, benki ya damu nchini mara nyingi haina damu ya kutosha, na hivyo kuwalazimu jamaa na marafiki kuitisha mchango wa damu nyakati za dharura.
Si lazima uwe na mgonjwa ili uweze kutoa damu. Tunatoa damu ili tuweze kuweka akiba, kwa sababu wakati kuna ajali za kubwa ambazo zinahitaji damu kwa dharura, hautaenda kutolea yule mtu wako, utapata damu kwa sababu tusipoipata wakati huo mtu wako anaweza kufa.
Hitaji la mara kwa mara la damu linapelekea hospitali nyingi kuandaa shughuli za kuwahimiza watu kujitolea na kutoa damu, hatua ambayo inawafaa sio tu wagonjwa wanaohitaji kuongezewa damu, mbali pia watu wanaojitolea kuchanga damu, kwani mwili wa binadamu unatengeneza damu mpya kila baada ya siku 120.
Mwili wa mwanadamu hutengeneza damu siku 120. Hiyo ni kumaanisha ukai na damu ambayo ni ya kitambo, yani mwili unaendelea kutengeneza damu.
Utafiti wa sayansi ukibaini kuwa mwanaume mwenye afya njema anaweza kuchangia damu kwa usalama mara nne kwa mwaka na mwanamke kila mara tatu kwa mwaka.
Hii damu ambayo tunaongeza tunapata kwa watu donors. Sana sana tunasema mtu akishafika umri wa miaka 16 kwenda juu na ako na afya, huyo mtu anaweza toa damu.
Damu inahitajika kwa wanawake wenye matatizo wakati wa ujauzito na kujifungua, watoto wenye upungufu mkubwa wa damu, waathirika wa ajali na wagonjwa wa upasuaji na saratani.
Kiwango cha chini ni cha gramu 5 ama tunasema 5 grams per deciliter. Sasa hiyo ndio kiwango ambao tunahitaji kuweka mtu damu. Saa zingine ni kwa sababu wamekuwa na ajali, wamepoteza damu nyingi, kwa sababu wako na shida zingine za kansa, damu imeenda chini, kwa sababu kuna ugonjwa ambao unafanya damu isitengenezwe, so huyo mtu anahitaji kuongezwa damu.
Kuna hitaji la mara kwa mara la utoaji wa damu kwa sababu damu inaweza kuhifadhiwa kwa muda mfupi tu kabla ya matumizi. Uchangiaji wa damu wa mara kwa mara unaofanywa na idadi ya kutosha ya watu wenye afya njema unahitajika ili kuhakikisha kwamba damu inapatikana kila wakati, wakati wowote na popote inapohitajika. Faith Ndeto, Undugu Afya.